DW Habari za Afrika.
Goma. Wakazi wa mji wa Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameanza kuukimbia wakati ambapo waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakiwa wanaujongelea mji huo muhimu wa mashariki. Afisa mmoja wa serikali amenukuliwa akisema kuwa waasi wa M23 wanaukaribia mji wa Kanyabayonga uliopo kwenye njia inayoelekea katika mji wa Goma. Kwa mujibu wa taarifa, mapigano yametokea kwenye eneo la Masisi karibu na mji wa Sake uliopo umbali wa kilomita 20 kutoka Goma. Majeshi ya serikali ya Kongo yamejaribu kuwarudisha nyuma waasi hao wa M23 wanaosemekana kuwa wameuzingira mji wa Goma ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limetangaza kuwa limezima jaribio jingine la waasi wa M23 waliotaka kuutwaa mji wa Sake ulioko Kivu Kaskazini, huku mapigano yakiripotiwa kwenye miji mingine ya Rutshuru na Lubero. Juba. Ujumbe wa Umoja wa Ulaya uliopo nchini Sudan Kusini umekanusha ripoti kwamba unashughulikia hatua za kuchelewesha uchaguzi nchini humo kama inavyodaiwa na Rais Salva Kiir. Naibu mkuu wa ujumbe huo Lothar Jaschke amesema wao wanaunga mkono kikamilifu mazingira yatakayowezesha uchaguzi kufanyika kwa kuzingatia katiba na haki. Kiir amedai kwamba mataifa yenye nguvu ya magharibi yanataka kuuchelewesha uchaguzi nchini mwake, lakini hakueleza zaidi kinachofanyika. Kiongozi huyo wa Sudan Kusini amesema atahakikisha uchaguzi unafanyika Disemba kama ilivyopangwa, na ametahadharisha kwamba iwapo utaahirishwa basi hatua hiyo itazua vurugu. Ingawa Sudan Kusini inatazamiwa kufanya uchaguzi wake wa kwanza katika mwezi huo wa Disemba, lakini michakato muhimu ambayo ni pamoja na katiba ya kudumu na jeshi la polisi moja kwa nchi hiyo bado havipo. Nchi hiyo pia inakabiliwa na matatizo ya kiuchumi. Cape Town. Katika uchaguzi wa nchini Afrika Kusini, chama tawala cha African National Congress ANC kimepata chini ya asilimia 42 ya kura baada ya zaidi ya asilimia 55.63 ya kura kuhesabiwa mpaka sasa. Kwa mara ya kwanza tangu chama hicho kiingie madarakani miaka 30 iliyopita, huenda kikapungukiwa viti vya kukiwezesha kudhibiti bunge na hivyo kulazimika kuingia katika serikali ya mseto. Chama kikuu cha upinzani cha Democratic Alliance mpaka sasa kimefikia asilimia 23.7. Chama cha Umkhonto we Sizwe cha rais wa hapo awali Jacob Zuma hadi sasa kinatinga katika asilimia 10.8. Wakati chama cha wapigania ukombozi wa kiuchumi EFF cha Julius Malema kimefikia asilimia 9.6 ya kura. Matokeo kamili yanatarajiwa kufahamika mwishoni mwa wiki. Tunis. Mashirika ya kimataifa ya kutetea haki ya Amnesty International na Human Rights Watch yamesema msako na kamata kamata ya waandishi wa habari nchini Tunisia. Kwa mashirika hayo pia yamesema katika tamko lake la pamoja kwamba utawala wa Tunisia unakiuka sheria kuhusu uhuru wa kujieleza wakati ambapo nchi hiyo inajiandaa kwa uchaguzi wa rais. Lama Fakih, mkurugenzi wa Human Rights Watch kanda ya Afrika Kaskazini na Mashariki ya Kati, ameilaumu serikali ya rais wa Tunisia Kais Saied kwa kuhujumu mfumo wa sheria na haki za kijamii kutokana na kuwashambulia waandishi wa habari. Rais Kais Saied aliwafukuza kazi zaidi ya majaji 50 muda mfupi tu alipoingia madarakani mnamo mwaka 2021, na kuanzia mwaka jana serikali ya Tunisia inaendeleza kamata kamata ya wanasiasa wanaoipinga serikali, waandishi wa habari na pia watetezi wa haki za kiraia. Arusha.
Benki Kuu ya Tanzania BOT imesisitiza matumizi ya dijitali katika utoaji wa huduma za kifedha kwa lengo la kuepusha mianya ya rushwa. Hayo yamesemwa kwenye mkutano ulioandaliwa na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu nchini Tanzania kwa kushirikiana na BOT uliofanyika jijini Arusha, kaskazini mwa nchi hiyo na ambao umekamilika hii leo. Mwisho wa habari za Afrika.